Ya, nashukuru sana Hashem kwa upendo wake na kutuonesha kama yeye anajali maisha yetu na kutuangalia kila wakati ili tupate kuendelea na tufate njia ya haki katika maisha yetu. Nafikiria ni kwa muda mrefu sana sisi tunakaa pamoja na kujaribu kumtukuza Hashem na kutafuta neema yake ili tupate kuishi katika neema yake, katika njia yake, katika haki yake. Na ni muhimu kwako sana. Kwa zaidi sana utaona kama uko unapoteza muda kwa sababu kuna vitu vingi unataka ufanye lakini umekata ili upate kukaa pamoja na jamii, ili upate kuja kukaa na watu, ili upate kujifunza neno la Mungu. Na hayo mambo hayakalaki napotea kama weye unaendelea kusimama na dhamira mzuri na kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu yako yote.
Amen, amen.
Hauwezi kuwa mtu unapoteza kitu katika maisha yako. Sisi tunajaribu kukimbilia vitu ili tufanikiwe, tufurahi, lakini baada ya muda kidogo tunaona tena hakuna mafanikio, hakuna maisha tena, tunaanza kurudia nyuma na kulilia Mungu atusaidie. Kwa sababu ya nini? Hatukuweka angalifu katika maisha yetu, kisi tunachukua uamuzi katika maisha yetu ili tupate kuendelea kuishi katika amani. Na kwa hiyo zaidi sana utakuja kuona dhamira yetu tunayoweka katika akili zetu na vitu tunavyoangalia havina mafaa kwetu. Wakati unaenda unafika unahuzunika kitendo umefanya, manake zaidi sana haukukuwa mwangalifu katika uamuzi wako na kisi akili yako inakutuma ili upate kufanya hiyo kitendo. Sasa wakati huo karibu ya Hashem, mbele ukuwe unataka kufanya kitu yote, ukuwe mwangalifu. Na mwangalifu, kwa uangalifu wako sana unatumika na katika we mwenyewe, kwa sababu kuna kitu kimoja ndani yako Mungu ameweka ya wewe kuwa na uamuzi. Uamuzi wa kuamua mabaya au kuamua mazuri. Uko ndani yako. Ni ukuu Mungu amekupatia ndani yako. Sasa ukitumia kwa ubaya unajangamiza, ukitumia kwa uzuri unafaidika. Sasa ni kitu kwa kwambia, wakati unasikia katika sala zetu kwa dhamira mzuri, manake ujue uamuzi wako ni kitu moja muhimu ndani yako.
Amen, amen.
Na jaribu sana kuzingatia katika mambo yanalingana na sheria yenye unayojifunza, maneno ya Mungu, maneno ya haki unayojifunza ndani mwako. Wakati dhamira yako inapepesuka, angalia mambo ya Mungu ili upate kuwa kwa usalama. Hashem yao asifiwe.
Amen.
Na zaidi sana tukiweza kuangalia zaidi sana, wakati unapepesuka katika dhamira yako, kuna ile kitu kinakujaka udanganyifu. Na ndio sababu katika sala zetu tumerudilia karibia mara nne. Udanganyifu, kitu kina ujui usikiseme. Maneno wanakupatia yaseme gisi ulipewa.
Amen, amen. Amen.
Hashem hayo wasifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Usijenge tabia yako kutaka kuweka igeuke ikuwe amani, ikuwe imani. Utaumiza watu. Na ndio sababu katika sala yetu unasikia jambo la udanganyifu katika matabiri yako. Matabiri haikujaki kutaka kusema Mungu alikuwekea sijui telefoni hapa na ukaanza kutangaza. Hapana.
Matabiri ni katika kitu kinakuja katika dhamira yako, ili weye ukuwe mwangalifu maneno yote unasema. Kama we ni mtu wa haki, uko na tabiria.
Amen.
Hashem yao asifiwe.
Amen.
Sasa jambo la udanganyifu na lazima ni kitu upiganishe katika maisha yako, na kitu kitakusaidia ni wewe kuwa mwangalifu katika maneno ya Mungu, ni wewe kujituma ukuwe mwangalifu katika mambo ya Mungu na kujua kuyatangaza na kujua kuyasema. Na katika lengo ya leo sikuweza kuleta, yani tuseme ile nani nguzo ya leo ni kutaka kusema wakati Hashem unafika. Na wakati Hashem unafika, kwa sababu tumekaa kwa muda mrefu na tunaona kama vitu vinarudilia rudilia kama kawaida, lakini wakati huu ni wewe kujiweka tayari.
Amen.
Na haya mashauri niko naleta ni kutaka kukupatia wewe msimamo, ili ujue gisi ya kuweza kusimama na kipindi wakati Hashem anakukamata na kukupeleka sehemu yoyote.
Amen.
Na dhamira yako ikuwe tayari kwa kutaka kusema katika hali yoyote ile, katika mtu wowote utakayekutana naye, ukuwe mtu uko tayari kwa kuweza kuongea naye na kujua kusema. Na ile kitu kinuko pale ni weye ujaribu kutaka kusema maneno yote utaongelea kwa ule mtu, ukuwe mwangalifu, usiseme udanganyifu. Matabiri yako, ramuli yako, maneno ya Mungu usiyatie katika akili yako mbali na mawazo ya Mungu.
Amen.
Sheme ya watu sifa.
Amen.
Sasa jambo kama hilo ni angalifu sana, usikuwe mwangalifu, ukuwe mwangalifu, lakini usikuwe mdanganyifu. Na mdanganyifu anakuja zaidi wakati weye haushikilii, hausimami, unaweka madharau, unaweka akili zako, unaweka shortcut ili weye upate kumalizana na vile vitu na ufanye vitu vyako. Kwa sababu mtu wa Mungu anajitumaka.
Huruma.
Mungu anakupatiaka ile uamuzi ujitume ili Mungu akuinue.
Amen. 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 Amen.
Hashem yao asifiwe.
Amen.
Sasa katika mambo ya hiyo, wakati wewe unajituma, maana yake nini? Ni wewe kujiweka mtu mpya.
Amen.
Unataka kujiweka mtu mpya, na wakati unataka kuweka mtu mpya, maana yake nini kabisa?
Amen.
Tunasemaka, oh, Mungu uniweke mtu mpya. Tunasoma, tunaona hey, inaonekana mzuri, ni ya kufurahisha, ni msemo yenye inaonekana mzuri, lakini mtu mpya ni nini? Wakati unasema unaomba Hashem yao akuweke mtu mpya, ina maana nini? Akusamee dhambi zako na akuinue.
Amen.
Hashem yao asifiwe.
Amen.
Na wakati Hashem anakuweka mtu mpya, lazima na wewe simamia pale na uangalie mbele, usiangalie nyuma tena. Na katika hali hii na katika sala zetu tuko tunafanya, tunaomba sana Hashem atuweke mtu mpya, manake atusamee dhambi zetu na atuinue juu ili tukue watu wake wazima, kwa sababu Hashem hawezi kutumika na watu wabovu na watu wezi na watu wene wanachunga siri ndani yao mbaya na wanajua, lakini wanapenda tu kubaki hivyo ili wafurahi maisha yao. Hilo ni jambo la aibu na ni jambo litakuhukumu siku moja, kisha uanze kuzunikia Hashem, kwa nini mie, kwa nini mimi mambo yananitokea? Hilo ni jambo la kuweza kuchungana nalo. Jisaidie katika dhamira yako. Kujitoa katika jambo yote inaweza kukurudisha nyuma ili usipate kuendelea na kufanikiwa. Ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu sana kwa sababu Tumepewa hukumu, tumepewa uwezo kulingana na hiyo sala tulipewa. Tunapewa uwezo mkuu sana. Ukiangalia ni kitu kinakupatia wewe ukae juu ya watu wengine. Sasa katika fahamu yako lazima isiwe kwa sababu mimi Hashem ananikubali ananiweka juu ili mimi nifanye gisi navyojisikia. Utakuwa uko unaleta shida ndani mwako, sio mwako tu, hata katika ndani ya nyumba yako. Wakati unafika katika lengo ya kufanya jambo, lakini unaamua kufanya gisi wewe unajisikia na kudharau maneno ya Mungu gisi inakuelekeza, unajiletea shida ndani ya nyumba yako. Nasema hatakosa kukuhukumu, na zaidi sana atakuletea aibu, na zaidi sana utajiona kama huyu Mungu anisikiaki.
Amena.
Kwa nini asikie vingine asinisikie? Kwa nini naweza kuwa na shida mimi sina shida? Unajilaumu, lakini unasahau kama makosa yako njo yanakuletea haya yote, lakini unatafuta kulaumu Mungu, na iko makosa makubwa sana kwa wewe mwanadamu kuambia baba yako alikuzala, kwa nini ulizala na jicho moja? Sasa utakuwa kama wewe ni mjinga.
Huruma, huruma, huruma.
Sema hawa atupatie nguvu.
Huruma, huruma.
Amen, amen.
Mawazo haya ni mawazo yenye mimi naleta ili ninyi mkuwe na dhamira katika mioyo zenu, ili wakati wa Hashem unafika na anataka kuwatuma. Kama umepata hiyo sala, ni katika lengo ili awatume na kuwapeleka. Vitu vyenye mnaomba ni vitu vikubwa. Hukumu mnayotoa ni hukumu mkubwa, sio hukumu ya mtu, ni hukumu ya ulimwengu.
Amena, amena.
Sasa wakati hilo jambo unaomba ili Hashem akamilishe ili wewe upate kuonekana, kwa sababu hapa jinsi tunaanza leo hivi ni katika lengo na sisi tuanze kuonekana ulimwengu, na Hashem anatuhitaji sisi tujue kuheshimia heshima na nguzo zote za safina, tuziheshimie ili atuone kama sisi ni watu wake, watakatifu zake, ili tupate kusema. Na wakati unakuja, Hashem anakwambia omba usimame ili vile vizingiti vine vilisimama mbele. Sijui kama mnajalia vizingiti, ile depoto kama kunaita katika malugha ingine, vile vizingiti, ile wale watu wote walicreate vile vitu vilisimama duniani, Mungu aangushe. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya imani yako wewe. Na wakati wale watu ni watu hawatakuwa na huruma na wewe, kwa sababu wataona kama wanapoteza. Sasa kwako wewe ni kujua kuzingatia kukaa na Hashem na kufuata sheria yako. Hivyo vitu haviko vya kuogopa.
Amena.
Sasa uwe mwangalifu na simama katika mnano, kwa sababu wakati wowote hivi mimi naongea na nyinyi, wakati wowote Hashem anaweza kukuchukua na kukupeleka katika mataifa.
Amena, amena.
Najua vizuri sana kama kila mtu anayo sababu ya kujieleza kwa kikwazo, ili kutaka kusema labda sitafaulu, labda sitafanya, mimi nyumba yangu, mimi batoto yangu, mimi bwana yangu, mimi hivi na hivi, hiyo kitu inaonekana sitaweza. Ni sababu kama Hashem anakutuma, anajua hilo jambo linaweza kufanyika, na Hashem
Amena.
Amen.
Amen.
hawezi kukuletea kitu nyumba yako ivunjike. Hashem asifiwe.
Amena.
Sasa ni weye dhamira yako, ukiamini vingine vitu vyote atakuchungia na hautakuwa na shida, na utafanya kazi yake bila tatizo. Na kwanza utaheshimika mbele ya watu, na kwanza hata wabwanako wataona kama hey, na mimi niko mtu wa Mungu kwa sababu yako.
Amen.
Amen, amen.
Amena, amena, amena.
Amen.
Sasa mambo kama hayo ni
Amen.
Amen.
lazima ujiweke, kwa sababu wakati unaenda kule wadu watakuwa na itatokea hivyo hivyo, kama vitu wale watu watapenda wakuje wakuulizie vizuri maswali, na itakubidi wewe ukuwe at least kidogo ukuwe na ile elimu ya kuelezea sababu na kisa Mungu ameleta uamuzi kama huu, kwa sababu kutakuwa mambo ya kama hukumu, kutakuwa mambo kama ya kushangaza, ya miujiza. Sasa wewe kama unasimama vizuri, Hashem atakuwa na kupasha na kukuelekeza ili upate kujua kitu gani ya kusema mbele ya wale watu, kwa sababu mulibarikiwa.
Amen.
Nilikala karibia sijui ni miezi kama ngapi silali, ili nitimize haya mambo.
Amen.
Leo hiyo sala mnafika mnapewa na mnaanza.
Amena.
Amen.
Imenichukua muda mrefu sana mbele nifikie katika hii sala. Nilipewa sala zingine karibia 49, make 49.
Wow.
49, yani hiyo ni ya 50, na zile 49 zote ilikuwa inabidi zote niombe kwa ajili yenu.
Amena.
Sasa yene mulipewa ni kidogo sana, hamtakuwa na sababu ya kutaka kusema nitashindwa kusoma, nitashindwa kuomba. Hivyo vitu ni kitu kidogo sana. Na hiyo masala nilikuwa nikipewa, utakutana iko na page zimoja 8, zingine 6, zingine 4, zingine 2, yani iko kidogo ni 2. Sasa hautakuwa na sababu wewe wa kuweza kusema kama unashindwa kusimama katika mapendo ya Mwenyezi Hashem.
Amen.
Na kwa sababu hiyo kila mtu wote hapa hivi katika Safina umebarikiwa utukufu.
Girls are better than boys. Ha ha ha. Stupid Mikey.
Amena.
Jambo yenye niko pale muhimu lazima ujue. Utukufu sio kusema utukufu ya kidunia. Utukufu yenye ulibarikiwa ni utukufu ya juu ya wa malkia, na ziko karibu ya kuzidia 7. Kila mtu ni zawadi Mungu alikupatia, kila mtu iko na yake.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Sasa ile kitu hauwezi kujua chochote kinaendelea, hauwezi kujua chochote kinaendelea, lakini kwa wewe kujua kama kuna kitu ni wewe kubakia mnyenyekevu na kuchungana na mambo ya Mungu na kutii neno la Mungu, kwa sababu usijiweke mtu mwenye unachunga kitu kia aibu kwako, au usijiweke mtu una hasira na Mungu, huko unapoteza wakati.
Don't do this. Where are you going? Run away from us. Wait. What? Where are we moving?
Lazima jisafishe kwa tabia yote unaona haiko sawa mbele ya Mungu, jisafishe na Mungu. Kitu kizuri sana kenye mimi nimefurahia na Hashem ni kuona kwamba
From here? From this prison.
haachaki mtu. Kama kuna jambo fulani atakuonesha katika njia nyingi. Utaona mtu
Yes.
Amen.
Hurry up and run,
atakuja bila hata taarifa, anakuja anasema neno na unasikia neno na kugusa.
Stupid girls.
Lazima uchungane.
Amen.
Au utaona kwenye ndoto unaona jambo fulani linatokea, utajua mimi siko sawa.
Amen. Amen.
Maana yake anakutaarifu kwa upendo wake ili ubaki sawa.
Amen. Amen. Amen.
Lakini kama unadharau,
Amena.
Would hear us.
na weye ujue kuko hukumu wako kuko unakuja, kwa
Here, I think there's a way out.
Huruma.
sababu Hashem ni mwenye haki. Hatapendelea kubaki na mtu mwenye hataki kujikamilisha akwe sawa ili abarikiwe sawa. Kwa juu Mungu hawezi kukubariki kubariki kubariki wakati weye uko unamua kumkimbia kumkimbia kumkimbia, iko vigumu sana.
Huruma.
Mungu atapenda abariki mtu kwa ule mtu anataka hizo baraka, lakini kama mtu anaangalia katika mambo ya kidunia, mambo ya kimwili, itakuwa vigumu sana.
Amena. Amena.
Ile baraka itakuwa iko bado inasimama mbali kwake. Hata kama amebarikiwa itakuwa inasimama mbali kwake kwa kungojea huyu mtu ajirekebishe. Hashem yao abariki.
Amen.
Na kwa sababu hiyo Katika sala yetu tuliyosali wakati huu tulisema neno moja, utuunganishe.
Amen.
Ni kitu gani Hashem kwa nataka kusema? Maana yake ni ile utukufu yenye Hashem alikupatia iunganishe na wewe. Ikuunganishe na wewe. Na sio hiyo hiyo moja tu, ni kamsema tu kamoja tu, lakini kana maana kubwa sana. Kuunganisha, yani utukufu ile Mungu alikubariki unaikubali iungane na wewe. Na jambo la pili, na kwenye santrali ya ufalme wa Mungu ili uungane naye. Sasa ni vitu viwili vyenye uko naomba bila hata wewe mwenyewe kujua. Sasa kwako wewe, wakati unaelewa ili jambo ninalokufungulia leo, lazima ujitatamune, usimame katika haki ya Mungu ili Mungu azidi kukurehemu. Na mimi nazidi kurudilia sana, katika maisha hii tunaishi ni sawasawa na gisi wa Israeli walikuwa wanabarikiwa wakati ule. Ili baraka inageuka kwetu sisi.
Amen.
Unaweza kudharau kuangalia, mimi sioni kitu, oh mimi sioni kufanya kitu, kwa sababu hauwezi kuona roho. Kitu kimoja hauwezi kuona roho.
Amena. Amen.
Lakini wakati Mungu anakuambia amekubariki, amekubariki. Ile kwa juu, kwa nini Mungu alisema maneno yake uiamini, na unaamini kama umebarikiwa. Lakini wakati unaanza kufanya vitendo vingine kinyume au ndoto zingine za hali ya juu, unaanza kuona hapo ndio utaanza kupata ile fahamu na dhamira yako kusimama na kujua lengo kubwa.
Amen.
Nataka kusema mimi ni mtumishi wa Hashem, mimi ni mtoto wa Mungu, lazima nijue kusimama kulingana na mapendo ya Mungu.
Amen.
Haya yote tunayofanya duniani ni vitu vinapita kwa muda kidogo sana, na tusipoteze ufalme wa Mungu kwa sababu ya vitu vya kidogo sana, chakula, kula, au heshimii. Unaona? Sasa tujaribu kuchungana na hiyo. Na katika lengo itatokea, niko naamini katika hii wakati ya Hashem wa kututuma sisi, tutakuwa tunaonekana watu wanatufuata. Hashem asifiwe.
Amena.
Jameni, hili ndio siri ya Mungu. Hashem apendaki mtu wa Mungu azulumu mtu. Mnielewe mzuri. Usizulumu mtu au usihukumu mtu hana hatia. Hilo ni jambo lazima mtu wa Mungu ukuwe angalifu nalo. Ukifanya hivyo unajiletea shida. Kuzulumu mtu katika hali gani? Utasema mimi naishi kwangu hivi na hivi. Ni jambo zaidi sana inatokea kwa wakati gani? Unakuja unaambia mtu, oh, hiki chako ni mzuri, kuonesha kama unapenda. Ulisema kwa maneno yako, hiki chako ni mzuri. Na yule mtu asema, mtumishi wa Mungu, kamata basi hiyo. Umezulumu.
Huruma.
Hashem atusamehe.
Huruma, huruma.
Au unafika unasimama, oh, mimi sijakula tokea mchana. Oh, mimi nitakuya basi nitakulipia hiyo franga. Umezulumu. Ni kitu kini tunaonaka kawaida,
Huruma. Sema tusamehe.
lakini umezulumu. Sasa wakati uko mtumishi wa Mungu lazima usioneshe. Kuna mstari mmoja inasema hivi, nisizulumu. Na kuna sema hivi, uniweke mkamilifu katika kila hali, nisitegemee mtu. Kwa nini? Maanake hiyo mstari inaenda sawasawa na ile kuzulumu.
Amena.
Iko mbili, yani unaweka iko opposite, iko opposite. Kwa nini hizo mstari mbili ziliwekwa pamoja na ukiangalia ziko nataka kulingana? Kwa sababu ya nini? Mungu akuweke kamili, manake ile riziki Mungu anakupatia kwa siku, bakia nayo.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Unaona, haukuomba mtu anakuwa anakwambia tu kama hey, kuja bwana, niko na makao nitakuweka hapa hivi, hakuna tatizo. Haukusema kitu, haukuomba, lakini moyo yake inamgusa, anatoa haya, wewe uko sawa.
Amen.
Amen.
Hiyo vitu lazima weka katika akili yako, usijaribu kufanya kitendo kama hicho. Au kwambia mtu aseme oh, niko na gari yangu pine imetoboka, hauna cha kusema chochote.
Huruma.
We nenda fanya kazi. Mtu mwenye dhamira mzuri akijitokeza akisema asaidie, hakuna shida.
Amena.
Chungana na kitu kama hicho. Hiyo ni wakati wa Mungu. Wakati uko unatumikia Mungu, utajikuta katika manyumba tofauti, utajikuta katika watu hawaongei lugha moja na wewe. Lakini jambo la muhimu ni kuwa mkarimu,
Amena.
kuwa mnyenyekevu katika mambo ya Mungu. Na jaribu kuongea, usiongee mengi, ongea kadiri. Na hapo hakuna cha kujionesha. Na wakati unaishi katika watu, lazima uchungana na chakula unachopewa.
Amen.
Kama hujui chochote, uliza wale watu ni chakula ya aina gani mnanipatia.
Amen.
Amena.
Ile ni kabisa iko haki yako kuuliza.
Amen.
Na jambo lingine, kokote huko unaenda, kuna watu utawakutana zaidi sana, watu wengi hawatakuwa wako sawa. Usijiingize katika vitu vya mila au katika maimani zingine zenye watu kutaka kusema wewe uonekane kama wewe kabisa uko juu. Hauna haja kufanya vitu kama hivyo.
Amen. Amen. Amen.
Usiungane na imani yote. Na ndio sababu katika sala yetu unasema uniweke kipekee na jamii yangu. Yaani maana yake ni kuangalia ile jamii ya Mungu, njo ndugu zako. Hawa watu wengine unawaita wanani?
Amen.
Watesi wako.
Huruma.
Kwa nini unaita watesi? Kwa sababu kwao hakuna la uzuri, ni kuanguka chini.
Huruma.
Chungana na hiyo vitu sana. Hiyo sala ni ya hekima. Yaani kuna maneno mengi ndani yake. Wakati utakuwa unaanza kufunguliwa na Hashem, utakuya kuona hii maneno ni hatari.
Amen.
Sasa na katika lengo kubwa sana yenye tuko tunataka kusimama nayo wakati huu, lazima ujue Hashem anataka akusanye watu wake pamoja. Sasa lengo kubwa ni kutuma watu katika mataifa, ni katika maneno aliyozungumza zamani, ili sisi wote tukuje pamoja na tukuje tushujudu mbele ya Hashem na tumfanisie kazi. Zamira zetu, jukumu zetu, mawazo yetu, akili zetu, fahamu zetu zikuwe zinaelekea kwa Hashem na kumpatia wakati ili atupatie ile neema, atubariki zile baraka zote zenye iko nazo, tusikose hata moja.
Amen.
Lengo hivyo.
Amen.
Na kitu kimoja lazima ujue, wakati Hashem anakwambia na kubariki, manake kuko maelfu na maelfu ya baraka iko nyuma ya ile neno na kubariki.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa kitu atafanya akikwambia na kubariki, anakubariki kadogo. Tena ukikaa sawa atakwambia tena nakubariki, tena anakubariki kingine kadogo. Tena ukisema nakubariki, yani atakuwa narudilia ile neno nakubariki, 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 nakubariki. Sasa usitegemee katika akili zako wakati unasikia au mtumishi wa Mungu au we mwenyewe au unapata sauti, Hashem anakuambia na kubariki, yani mambo yake ishakuwa kamili yote, haikalaki hivyo.
Like and subscribe.
Amena.
Anabariki kidogo kidogo ili weye uende ubakie katika njia yake na ufuate kwa bidii na kwa dhamira mzuri na akili zako ili upate kuishi katika mapendo yako.
Amen. Amen.
Sasa ndugu wapendwa, wakati ya Mungu inafika na kila mtu jisafishe katika hali ya kimaisha unayoishi ili baraka ya Hashem ikuvae na ikae pamoja na wewe na ikutume uonekane tajiri, uonekane kabisa mkuu juu ya watu. Kwa juu ziko baraka kubwa sana, na kwa maisha yako yote wewe unaweza kapiga magoti wewe kibinafsi, hauwezi kufikia hata moja ya hiyo utukufu Mungu anakubariki.
Amena. Amena.
Hauwezi kufikia hata moja, lakini ni kwa neema.
Amen.
Ndio maana tunasema kundi hii inaitwa neema ya Yahweh. Ni kwa neema ya Yahweh tumefika
Amen.
Amen.
katika lengo ya kubarikiwa kwa malkia wa Mungu kila mtu anayekaa.
Amen.
Sio kusema wewe uko mtakatifu, hapana.
Amena.
Ni kusema kwa neema Hashem amekubariki. Sasa muoneshe upendo wako, muoneshe juhudi yako, muoneshe bidii yako ili akujaze tele nguvu zake zote.
Amen.
Hashem Yahweh awabariki na awapatie nguvu katika hiki kipindi tunataka kuanza, na atawaongoza.
Amen.
Amen.
Sasa
Amen. Amen.
asante sana.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Mbarikiwe.
Hashem atukuzwe, mbarikiwe Papa Vika. Tunashukuru kwa ushauri, kwa yote ambayo mnaendelea.
Amen.
Amen.